Sure, my man. E bana Rafiki bana, last time nakumbuka tuliona zilikuwa ni picha kati yako wewe pamoja na Harmonize. At same tulimuona ni manager wake Jembe ni Jembe, na hapa katikati bana kukapita ukimya fulani hivi ambayo watu walikuwa hawaelewi. Speaking about zile picha, maybe should we expect kwamba kutakuwa na project kutokea kwako kati yako wewe na Harmonize, kwa sababu tuliona manager alikuweko pale, which means kama ni ku reach out na msanii vizuri, mka discuss about business na issues zingine inaenda sawa, kwa sababu manager yuko at same picha fulani hivi bovu sana. Tutegemee project kutokea kwako, na ilikuwaje ile moment mpaka mkapata ile moment ambayo uliweza kuishare kwenye Instagram page yako?
Ah, noma sana bro. Zile picha kwa kweli vitu vingine vinatokea tu, si unajua Mungu ana mipango yake, so yani zile picha zimepigwa tukiwa Sweden, ni link up na Harmonize, Konde Gang, Brother Chopper, Jembe ni Jembe, walikuwa hapa Malmo, walikuwa wamepiga show Denmark na Sweden. So mi nikasema ngoja nijaribu kufanya connection na wana kwa sababu wanafanya vitu vikubwa, wamenisoma, so tuka link up, Mungu aka yani tukawa tunapiga story tu, naonyesha mji kidogo, basi fresh tu na yani ndio hivyo, unaona eh? Kuhusu kazi, yani kazi unajua vitu vinaweza vikatokea, lakini kwa sasa mimi napiga mziki, unajua mimi napiga ma trap, ma bangers, ma drills, rap, yani vitu vya ukweli fulani hivi, so lakini Mungu akiacha uzima, you never know bro, kwa sababu tunaishi dunia hii moja, so tunapambana kila siku, na mimi niko inspire na watu ambao wanafanya vitu yani vya ukweli, na my brothers pale wanafanya vitu vya ukweli, so ndio hivyo bro.
Yeah. Sure, my man, wanafanya ni vitu OG, vitu vya kweli, mashows kama hivyo nje na nini.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.